With the president saying, in the name of God, corruption will end this time round. President Uhuru Kenyatta also announced the start of lifestyle audit for all government officials. Francis Mtalaki now has that story for you.
It was at the official launch of Phase 1 of Dongo Kundu Bypass Project where President Kenyatta vowed to fight corruption in his second term in office.
Hii mambo ya watu kuiba mali ya Wakenya, haki ya Mungu itaisha katika taifa la Kenya.
The tough-talking president seemed to have jetted back from Canada with renewed vigor in the war against corruption, saying he will subject himself to the audit of his wealth in the coming days before his deputy lifestyle audit is also scrutinized.
Ndio wewe tunakuona, haya basi, hii nyumba, pesa, hii mshahara ndio hii, hii ulinunua namna gani? Hii ulinunua namna gani? Hii gari ambayo unapeleka, na usijaribu kuweka kwa jina ya bibi yako au mtoto yako, tutajua ni yako, ulitoa wapi? You must explain. Na ule wa kwanza kufanyiwa lifestyle audit ni mimi, kwa sababu mimi ndio mfanyikazi number 1. Si ndio hiyo? Yes. Mimi, alafu tuende kwa huyu, alafu tuende kwa governor, alafu tuende kwa Macharia. Kila mtu aseme hii maisha unaishi, unaishi kwa njia gani?
In what is seen as Uhuru's change of tactic to battle corruption from the top, Kenyatta says from 1st of July, all government tenders will have to be accompanied by reasons for their award.
Ya kwamba kama ni hii barabara ambayo inajengwa hii, tenda ilishindwa na nani? Alishinda kwa sababu alitoa tenda kwa pesa ngapi? Ule alikuwa namba 2 alikuwa nani? Ule alikuwa namba 3 alikuwa nani? Kwa nini alipatiwa huyu wa kwanza badala ya huyu? All these reasons Wakenya waone. Tujue hii company ambayo imepatiwa hii kandarasi ni ya nani? Iliregisterwa mwaka gani? Madirector ni nani? Mashareholder ni nani? Hakuna kujificha tena jameni. Wewe uwe Mkikuyu, wewe uwe Mkamba, wewe uwe Mkalenjin, wewe uwe Mdigo, wewe kama ni mwizi uliiba pesa peke yako na utafungwa peke yako. Usitumie kabila lako, usitumie siasa ati kujaribu kuhepa. Hamna hiyo, hiyo hamna.
Nilivyoshika mkono zamani ilikuwa sio strong kama sasa, lakini naona iko.
This being the first meeting between Mombasa Governor Ali Hassan Joho and President Uhuru Kenyatta since March 9th handshake, the Mombasa governor sought to mend his differences with the Jubilee Brigade.
To speak at each other. Mimi nikipata jukwaa natafuta sababu tu ya kusema. But now I'm going to tell you, we're going to speak with each other. Yalopita.
Hawa ndugu zetu walikuwa wanasema mambo yabadilika. Sisi tukawaambia tuko pamoja. Sasa mambo yamebadilika kweli, tuko sasa pamoja.
Governor Joho vile amesema yeye ako tayari sasa tuongee pamoja badala ya tutupiane maneno. Maneno haya haisaidii, yalete shida.
The completion and official launch of Dongo Kundu Bypass Project, Mombasa has acquired a new face in the transport sector that seeks to reduce transport and spur growth of the second largest city in the country. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.